Wakubwa, watu ambao tayari wako na mali. Kuna watu wanaamini hao watu wakiwa matajiri zaidi, kuna kitu itatiririka ifikie nani? Wale watu wa chini. Eh? That is why we say trickle down. Kusema ikiwa huko juu kuna itatiririka ifike wale wa chini, lakini vile tumeona ikiwa inatoka juu haifiki chini, iko mikono mingine hapa katikati, eh? Iko, huna hakika kama unamwaga kutoka juu, unajaribu unasema ifike chini, huna hakika hakuna nini, hakuna mikono ingine hapa katikati ambayo itachukua. Something is blocking the wealth from trickling down to the people. So what we have said, sisi sera yetu, mwongozo wa sera zetu ni kusema tutaweka rasilimali chini. We will start at the bottom. Eh? So badala ya kusema wale wako chini watafikiwa na ile rasilimali inatiririka kutoka wale wako juu, nasema wale wako chini ndio watainua kila kitu. Eh? Kwa sababu ukiinua ule ako chini, ule ako chini kabisa, yoyote yako juu yake atainuka pia, sivyo? So we are saying in bottom up, as they say in English, a rising tide raises all boats. Yeah? Kuna watu wengine wanataka kusema ati bottom up ni kutenganisha maskini na matajiri. Lakini tunawauliza hivi, kama wale watu wako chini hawana uwezo wa kununua chochote, ule tajiri, ule biashara kubwa, wateja atatoa wapi? So mtu akisema bottom up ni kutenganisha na kupiganisha maskini na matajiri, nawauliza wale watu wa chini maskini wakiinuka hawatapata uwezo wa kununua bidhaa? So if you empower the people at the bottom, what you are doing, you are expanding the market. Kweli uongo? So the way to grow the economy of Kenya, to expand the economy, to create prosperity for all, it is to start with the person at the bottom. And starting at the person at the bottom, also kuna kitu ambayo tunasema ambayo ni muhimu sana. Hiyo ni kusema kila Mkenya, hata ule ako chini saa hii kabisa, ule wa chini kabisa, ako na uwezo. Every Kenyan has potential. So if you ignore the people at the bottom, now ndio wengi, how much potential are we wasting? Yeah? We are wasting a lot of potential. So we are saying, when you talk about bottom up, ni kuwa utajiri wa Kenya ni nani? Ni watu. The wealth of Kenya is its people. Therefore, if the wealth of Kenya is its people and will come from the people, then you cannot afford to ignore anybody. So, bottom up ni nini? Bottom up in a nutshell, kama tunaweza, ni kuuliza kila mwananchi, wherever you are, if we can know kila mwananchi wa Kenya pale yako, kila jamii, kwa sababu kila jamii iko na kazi inafanya, iko na mapato kidogo. Hata ule ako chini kabisa ako na nini? Ako na mapato kidogo. So bottom up ni mwongozo wa kusema tumfikie huyo mtu, tumuulize, wewe, Hii kazi unaofanya inaweza imarika namna gani? Okay? How can we improve? How can we support you to improve what you are doing? Na hakuna Mkenya yoyote ambaye hajui ile kazi anayofanya vile inaweza kuimarika. There is nobody who cannot answer. Ukiuliza, ukitoka hapa nje uulize ule mtu anakatakata miwa pale kwa kutuuzia, umuulize hii biashara yako inaweza kuimarika namna gani, atakupatia nini? Jawabu. So bottom up, our goal is an economic system which will be able to reach every Kenyan where they are and to find out how our government can empower them, how they can improve what they are doing. Kama ni capital, kama ni kuondolewa shida wanaletewa na serikali, kama ni wakulima, ni mambo ya mbolea ama mbegu ama soko. So we are here and we have undertaken this program as a way of doing both politics and policy. From now on, is that the government, what the government does, upande wa uchumi, it must be focused on the improving the economic activity of every Kenyan where they are. Hatutatarajia tena kusema wawekezaji rasilimali wa kutoka ng'ambo watakuja kutuokoa. Eh? Watu walikuja kutuokoa hapa 1960, 1961, 1967 wakajenga Pan Paper. Eh? Foreign investors imetuinua. Eh? Hatuna shida kama those years tumekuwa tunaangalia pale Pan Paper kama itainuka. Eh? If we had spent our energies and effort kuuliza kila mwananchi hapa, wewe kazi yako inaweza kuendelea namna gani? Yeah? We would have doubled, we would have tripled. Everybody in this room, their income would be 3 or 4 times what it is. Eh? Lakini bado tunaongojea investor kutoka nje atakuja siku gani kuchukua Mumias, atakuja siku gani kuchukua Pan Paper, eh? Ataleta kiwanda gani, eh? Kutegemea nini? People from outside. We have said bottom up is we are not going to wait for people from outside to come and tell us what to do with our economy. We are going to improve the economy of every one of you. So mazungumzo yetu ya leo ni kusikiza kila mmoja wenu. Tuweke mkataba. Serikali ya Kenya Kwanza ikichukua usukani, wewe utajua kazi yako unayofanya the following day itaimarika namna gani, ni usaidizi gani utapata kwa serikali na utaupata wapi, na usipoupata utamuuliza ule mzee pale anaitwa William Ruto, wewe tuliandika mkataba mpaka wa leo bado, utatimiza siku gani? So that is the new politics of economy and of policies which are people-centered and which are bottom up. So asanteni sana, tunawaomba maoni yenu ili tuende pamoja.
Asante sana ndugu David Ndii. Kuna sababu ndugu David Ndii amechukua muda kueleza very very passionately hivyo, kwa sababu sio jambo la kawaida kwa engagement na wanasiasa kuambiwa eti sio hao watakuzungumzia, ni wewe utawazungumzia, ni wewe utaambia. Si tumezoea kuambiwa The only thing tunawaambia ni kwamba ukisema left, sisi tutaenda left, ukisema right, tutaenda right. Lakini saa hii wanasema hapana, they want to hear from you. So kuna watu wachache ambao tutapatia nafasi ya kuzungumza from different sectors, from different sub counties, na nitaita majina kadhaa na nitaomba wakaribie. Tunaanza hiyo conversation sasa. Sasa kama uko upande huu utakaribia hapa, karibu hapa. If you are sitting on this side, nitaomba utakaribia hapa, utapewa microphone. Tutaanza na sekta ya bodaboda, alafu tutakwenda kwa mambo ya markets, wale wauzaji kwenye masoko, retail trade, wholesale trade, small and micro enterprise. Sasa Alfred Keverenge ukaribie hapa, Ezekiel Omsuma ukaribie na Abigail Mohonja. Kwa hao watatu nani ako the nearest? Hao ni kutoka kwa sekta ya bodaboda. Abigail Mohonja uko hapa karibu, ama Ezekiel Omsuma uko hapa karibu, ama Alfred Keverenge. Na tukienda hivyo kwa sekta za markets, retail and wholesale, Rita Atieno, if you are near here, is that Abigail? Bas tuanze na Abigail. Rita Atieno utakaa karibu, Dan Hadambi utakaa karibu, Margaret Ingati utakaa karibu. Tuanze na Abigail, alafu Omsuma Alec Ezekiel uwe karibu, Alfred Keverenge uwe karibu. Tafadhali patia Abigail microphone.